Karibu katika hitimisho la makambi ya Wasabato hapa kanisa na mtaa wa Mzeituni. Ni mtaa uliobarikiwa na wanakwaya wamebarikiwa. Nikiwa nimeketi hapa katika hafla hizi na rafiki yangu Baraka hapo, rafiki yangu kipenzi sana nayempenda. Tupo hapo katika hitimisho hili. Utaona ni mafundi mitambo hao wengine wakiendelea kufanya mambo yao vizuri. Hizo ni meza za wazee wa kanisa pamoja na wachungaji, lakini pia kuna kwaya nzuri hapo, utaiona kwaya inakuja kuimba, kwaya hapa Mzeituni. Lakini pia baada ya hapo kutakuwa kuna kwaya tena ya AY Kagunga, na haziishi hapo. Mbaraka mkubwa sana waliouonesha hapa ni kuinua vipaji vya watoto hata wadogo, utawaona hapo wakiendelea kuimba, na baada ya hapo utaendelea kuona pia huko mbeleni watu walivyo wengi sana, watu walivyo wengi sana na huduma zinavyoendelea, na nahisi kwamba utabarikiwa. Utaona kwaya inavyojipanga hapo vizuri, na baada ya hiyo kwaya tutabarikiwa tena na kwaya ya AY Kagunga kutoka Sengerema. Ni kwaya nzuri inayohudumu na iliyojitoa, na wachungaji kwa kweli Mungu awabariki, maana wametubariki sana na wametupa ujumbe uliovutia wengi na wengine wamebarikiwa sana. Mungu awabariki. Karibu sana, tushirikiane pamoja.
Matarajia marejeo yake Yesu Mwokozi wetu. Tena ni nani awezaye kuambia watu hawa habari njema ya wokovu ya Bwana wa majeshi? Anakuja upesi tena haraka, tujiandae. Habari njema ya wokovu ya Bwana wa majeshi, anakuja upesi tena haraka, tujiandae. Yesu anakuja, tujiandae, tusije tukafanana nao wanawali wapumbavu. Tuingie shambani mwa Bwana, tujihusishe. Yesu anakuja, tujiandae, tusije tukafanana nao wanawali wapumbavu. Tuingie shambani mwa Bwana, tujihusishe. Matayarisho ya mioyo yetu yatakiwa, tuzijaze taa mafuta, tuingie shambani mwa Bwana, mavuno yamekomaa. Tuwaambie watu habari za marejeo ya Yesu, Upesi tena haraka, tujiandae, tuambie watu habari za marejeo ya Yesu, anakuja upesi tena haraka, tujiandae. Yesu anakuja, tujiandae, tusije tukafanana nao wanawali wapumbavu, tuingie shambani mwa Bwana, tujihusishe. Wanawali wapumbavu, tuingie shambani mwa Bwana, tujihusishe. Yesu anakuja, tujiandae, tusije tukafanana nao wanawali wapumbavu, tuingie shambani mwa Bwana, tujihusishe. Yesu anakuja, tujiandae, tusije tukafanana nao wanawali wapumbavu, tuingie shambani mwa Bwana, tujihusishe.
Kwaya inatoka sasa, kwa unaona hata kutembea kwao ni kama watu waliobarikiwa kivile. Utaangalia pia, lakini baada ya hapo itakuja kwaya nyingine kama nilivyokuambia ya AY Kagunga. Uzuri wa kwaya hizi mpaka na wazee wanaimba na watu wa makamu wanaimba, ni mbaraka wa pekee sana. Nimejifunza mambo mengi kuhusu kutokana na kwaya hizi, kutokana na ujumbe huu nimejifunza mambo mengi sana. Tanapo nyuma AY wanakuja kuimba kutoka Kagunga wakiongozwa pamoja na mchungaji wao. Utaona mambo ni mazuri sana. Kaa nasi uendelee kubarikiwa pia.
Kama vile nyota ya kupendeza, ukiona angani Mungu akishuka, na hapo mbingu zikitaimba haleluya.
Haleluya.
Tukimwona Bwana akishuka mawinguni, na jeshi kubwa la malaika, mbingu zikitaimba haleluya.
Haleluya.
Shuka mawinguni na jeshi kubwa la malaika, mbingu zikitanda, haleluya. Kumbe si ndoto tena, bali ni halisia. Yesu Kristo arudi tena. Niandae maisha yangu hivi sasa, nimpokee ajapo mara ya pili.
Oh, shangwe,
shangwe bashasha ikiujaza moyo wangu, nikiwa na shangwe kwa ushindi, nikiimba haleluya, mkombozi, haleluya, Bwana wangu mawinguni, huyo anakuja.
haleluya, Shangwe,
shangwe bashasha ikiujaza moyo wangu, nikiwa na shangwe kwa ushindi, nikiimba haleluya, mkombozi, haleluya, Bwana wangu mawinguni, huyo anakuja.
haleluya,
Kama vile ndoto bayana ya kutisha, waovu wakimwona Mungu akishuka, wakiikimbilia milima iwafiche.
Haitawapita.
Kwake Mwana Bwana watakimbilia milima, milima nayo ikiwafikia, hapo ni kilio, kusaga meno. Kama vile ndoto bayana ya kutisha, waovu wakimwona Mungu akishuka, wakiikimbilia milima iwafiche.
Haitawapita.
Kwake Mwana Bwana watakimbilia milima, milima nayo ikiwafikia, hapo ni kilio, kusaga meno. Kumbe sio ndoto tena, bali ni halisia. Yesu Kristo arudi tena. Niandae maisha yangu hivi sasa, nimpokee ajapo mara ya pili.
Oh, shangwe,
shangwe bashasha ikiujaza moyo wangu, nikiwa na shangwe kwa ushindi, nikiimba haleluya, mkombozi, haleluya, Bwana wangu mawinguni, huyo anakuja.
Shangwe,
shangwe bashasha ikiujaza moyo wangu, nikiwa na shangwe kwa ushindi, nikiimba haleluya, mkombozi, haleluya, Bwana wangu mawinguni, huyo anakuja.
haleluya, Shangwe,
shangwe bashasha ikiujaza moyo wangu, nikiwa na shangwe kwa ushindi, nikiimba haleluya, mkombozi, haleluya, Bwana wangu mawinguni, huyo anakuja.
haleluya,
Nahisi umebarikiwa kabisa na kwaya hii ya Kagunga, na baada ya hapo tutakupeleka kule nje baada ya ibada kuona watu walivyo na programu zinavyoendelea. Kwa hiyo hapa tupo ndani katika kibweta tukiendelea kubarikiwa, lakini pia baada ya hii utaona kule nje sasa watu walivyo wengi, watu na wengine wengi wakiendelea kubarikiwa pia katika chakula na programu zingine. Karibuni. Watu wapo serious na kumtafuta Mungu, hawana masiara.
Cheki hili kambi la mfano ambalo liko mlima, kanisa la Mzaituni. Angalia watu wametawanyika, ni wameshaenda wengi, lakini bado mambo ni mazuri. Niko na rafiki yangu hapo, utamuona hapo.
Kila mtu atapata chakula, tuwe watulivu. Hakuna haja ya kubanana. Wewe fata tu taratibu kama nilivyosema. Kwa upande wa waimbaji utaratibu tu uzingatiwe, lakini pia hata kwa watu wazima utaratibu tu uzingatie. Kila mtu atapata chakula, hayupo atakayekosa chakula. Lakini pia kingine nikukumbushe, ukimaliza kula ninahitaji hiyo pleti, kama ni ya kutupa utatupa, lakini ile ambayo haistahili kutupwa ninaomba ikusanywe ili iweze kufanyiwa utaratibu mwingine. Ninaamini ninaongea na watu wenye akili timamu. Alafu kitu kingine, wale mnaochukua viti.